Mungu atujalie neema za utakaso, sisi wenyewe tuweze kujitakasa, kutakasa familia ambazo Mungu ametujalia, wenzetu, familia, jamaa, marafiki zetu, ili wote kama tunavyosherehekea watakatifu wote wa Mungu walioko kule mbinguni, pia sisi tuweze kusherehekea utakatifu wetu. Na katika ibada hii ya yetu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya Kanisa Katoliki dunia nzima, na pia tuombea viongozi wote katika nyadhifa tofauti. Pili, tuombea familia zetu uweze kuwa na amani na pia waweze kuendelea mbele. Tatu, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa parokia zote ambazo zimeweza kushirikiana nasi kwa mwaka huu wa Jubilei 2025. Mungu awaneemeshe na wajalie baraka zake. Na mwisho, kuombea amani katika nchi yetu na nchi jirani ya Tanzania, ili Mungu Mwenyezi aongoze, na katika mwongozo wake Mwenyezi Mungu wajalie upendo na kila mmoja wao aweze kushuhudia Mungu kwa yule mwingine. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa Mwenyezi wa milele, umetujalia kuadhimisha kwa sherehe moja mastahili ya watakatifu wako wote. Tunakuomba kwa msaada wa waombezi wengi, utukirimie wingi wa huruma yako unaotamaniwa kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Somo katika kitabu cha Ufunuo wa Mtakatifu Yohane. Mimi Yohane nilimuona malaika mwingine akipanda kutoka macheo ya jua na kuuchukua muhuri wa Mungu aliye hai. Akapaza sauti, akawaambia malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari: Msidhuru nchi wala bahari wala miti mpaka tutakapokwisha kuwaita muhuri watumishi wa Mungu wetu katika mapaji ya nyuso zao. Nikasikia idadi ya waliotiwa muhuri ndiyo 144,000 wa makabila yote ya wana wa Israeli. Baada ya hao nikauona umati mkubwa usioweza mtu kuuhesabu, watu wa kila taifa, kabila, ukoo na lugha. Walikuwa wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele ya Mwana-Kondoo, wamemvukwa mavazi meupe na kushika matawi ya mitende mikononi mwao. Wakashangilia kwa sauti kubwa na kusema, Wokovu watoka kwa Mungu wetu anayeketi katika kiti cha enzi na kwa Mwana-Kondoo. Malaika wakakizunguka kiti cha enzi na wazee na wenye uhai wanne, wakaanguka kifudifudi mbele ya kiti cha enzi, wakamsujudia Mungu akisema, Amina. Sifa, utukufu, hekima na shukrani, heshima na enzi na nguvu zina Mungu wetu daima na milele. Amina. Mmojawapo wa wale wazee akaniuliza, Je, hawa waliovikwa mavazi meupe ni nani na wametoka wapi? Nikamjibu, Bwana wangu, wajua wewe? Akaniambia, hawa wanatoka katika dhulumu kubwa, wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya Mwana-Kondoo. Neno la Bwana.
Hiki ni kizazi chenye kutafuta uso wako, Ee Mungu. Hiki ni kizazi cha wenye kutafuta uso wako, Ee Mungu. Hiki ni kizazi cha wenye kutafuta uso wako, Ee Mungu. Nchi ni yake Bwana na vyote vinavyoijaza, dunia yote na wakaaji waliomo. Maana Mungu ameweka misingi yake juu ya bahari, ameisimika juu ya mito ya maji. Hiki ni kizazi cha wenye kutafuta uso wako. Ni nani atakayepanda mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama mahali pake patakatifu? Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeuinua moyo wake kwa mambo ya miungu. Hiki ni kizazi cha wenye kutafuta uso wako. Huyo atapata baraka kwa Bwana na tuzo ya Mungu Mwokozi wake. Hiki ni kizazi cha wenye kumtafuta, cha wenye kutafuta uso wako, Ee Mungu wa Yakobo. Hiki ni kizazi cha
Somo katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Yohane. Wapendwa, tazameni jinsi mapendo aliyotujalia Mungu Baba yalivyo makubwa. Tunaitwa watoto wa Mungu na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapendwa, sasa tu watoto wa Mungu, lakini hali yetu ya baadaye haijajulikana bado. Ili itakapojulikana, tunajua kwamba tutakuwa hali moja na Yesu, kwa maana tutamuona kama alivyo. Kila aliye na matumaini katika yeye anajitakasa awe mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Neno la Bwana. Tusimame kwa shangilio la Injili. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha, asema Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Wakati ule alipoyaona makundi ya watu, Yesu alipanda juu ya mlima, akaketi na wafuasi wake wakamjia. Naye akafumbua kinywa chake akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri walio na huzuni, maana hao watatulizwa. Heri walio wapole, maana hao watairithi nchi. Heri walio na njaa na kiu ya uadilifu, maana hao watashibishwa. Heri walio na huruma, maana hao watapata huruma. Heri walio na moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa Mungu. Heri wanaodhulumiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbingu ni wao. Heri ninyi watu wakiwatukana na kuwadhulumu na kuwasingizia vibaya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini, shangilieni, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Injili ya Bwana.
Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala. Tumsifu Yesu Kristu. Hamjambo. Siku ya leo ni siku muhimu kwa kila mmoja wetu, sisi kama wanachama cha wanaume katika jimbo letu kuu la Nairobi. Tumeungana hapa siku ya leo kuyafanya mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya vipaji ambavyo ametupa sisi kama wanaume wa jimbo hili letu. Vipaji vingi, ni kipaji cha uhai, afya ya mwili na ya roho, na hata vipaji ambavyo tutashuhudia wakati ambapo tutakuwa tunatoa maonyesho yetu ambayo tumekuwa tukijiandaa mpaka kufika siku ya leo. Jambo la pili ni uinjilishaji kupitia vipaji hivi ambavyo Mungu mwenyewe ametupa. Ndiyo basi, baada ya ibada hii ya misa, sisi wote tutakuwa tunaingia kwenye stage ili kuonyesha vipaji hivi ambavyo Mungu mwenyewe ametupa. Na jambo la tatu, mwishowe baada ya mashindano yetu, wale ambao watakuwa wamefanya vyema zaidi watatuzwa kwa sababu wamefanya vyema. Na ukifanya vyema utafanya nini? Unatuzwa. Na mambo hayo yanalingana vyema na siku ambayo tunaisherehekea siku ya leo, ikiwa ni mwezi wa 11 tarehe 1, kanisa inatupa nafasi kusherehekea sikukuu ya watakatifu wote. Wakati ambapo tulikuwa tunasoma mafundisho yetu ya dini, tulifundishwa tukaambiwa ya kwamba kuna mambo manne muhimu ya mwisho ambayo hufanyika baada ya maisha ya mwanadamu. Jambo la kwanza ni kifo. Baada ya kifo ni hukumu yake Mwenyezi Mungu. Baada ya hukumu, kama ulitenda vyema, basi unatuzwa kule mbinguni, na kama basi hukutenda yale yaliyo mema, basi wewe unaelekezwa jehanamu. Lakini leo hatuzungumzi kuhusu jehanamu, tunasherehekea wale ambao wangesema kama Mtakatifu Paulo ya kwamba walivipiga vita, imani waliilinda, wakaishi vyema na hatimaye wanangoja kupewa tuzo naye Mwenyezi Mungu. Hao ndio ambao wanaitwa watakatifu. Na kanisa hutoa mafundisho na kusema ya kwamba kanisa letu limegawanyishwa katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni kundi ambalo tunalisherehekea siku ya leo, na kanisa hiyo ama kundi hilo huitwa The Triumphant Church, ya kwamba ni kanisa ya wale ambao tayari wameshashinda, imani waliilinda na tayari wametuzwa kule mbinguni, kama vile ambavyo tumesikia kwenye lugha ya somo la kwanza ya kwamba Yohane akiwa katika ule ufuo wa Patmos, ya kwamba anapata ufunuo kutoka kwake Mwenyezi Mungu, anaonyeshwa mambo ambayo yanafanyika kwa ufunuo ule, anaonyeshwa yale ambayo yanafanyika katika mji huo mtakatifu wa Mungu, ya kwamba malaika wanainama na kushujudu wakimtukuza Mwenyezi Mungu. Na kuna mzee mmoja ambaye anauliza, na je, wale ambao wamevaa mavazi meupe, sio hawa watatu? Mungu ni mwema. Lakini kwa ufunuo huo anauliza, je, na hawa ambao wamevaa mavazi meupe ni akina nani? Hawa ni wale ambao walitoka katika nchi ya kudhulumiwa na sasa wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Kwa hivyo yule ambaye anatutakatifuza si mwingine bali ni Kristo mwenyewe. Na hivyo basi tunaambiwa kwamba kila siku lazima tutie jitihada kuhakikisha kwamba mavazi yetu, mioyo yetu, mawazo yetu Yote yameoshwa katika damu ya mwana kondoo. Hao ndio tunaowasherehekea siku ya leo, kwa sababu wao wameshaosha vazi yao, maisha yao, nyoyo zao, mawazo yao na damu ya mwana kondoo. Kuna kundi la pili pia katika kanisa ambalo huitwa kanisa inayoteseka, the suffering church. Kuanzia siku ya kesho tunaposherehekea sikukuu ya marehemu wote, All Souls Day, kuanzia kesho na kuendelea mbele mwezi huu wote, tutakuwa tunawaombea wapenzi wetu ambao Mungu aliwachukua wakaondoka kwenye ulimwengu huu. Na hao, kwa sababu sisi sio wale ambao tunatoa hukumu, bali hukumu ni yake Mwenyezi Mungu, hatuna uhakika kama tayari wameshafika mbinguni ama bado, kwa sababu ya madoa doa yao ya dhambi ndogo ambazo walizitenda, labda bado hawajaweza kuingia kikamilifu kwenye mji huo mtakatifu. Na hivyo basi tutakuwa tunatoa ibada kila siku tukiwakumbuka wapenzi wetu hao, kwa sababu bado hawajaingia kule mbinguni, basi hawajaweza kuingizwa kikamilifu katika maisha yale ya furaha, na ndiyo maana basi tutakuwa tunaombea nyoyo zao. Na pia kundi la tatu ni sisi wenyewe ambao tuko bado kwenye ulimwengu huu, na sisi ni kanisa ambalo linasafiri, tunajulikana kama the Militant Church. Sisi ni kama wanajeshi, lazima tukae macho, lazima tukae chonjo, lazima tuyatege masikio yetu, tuyafungue macho yetu, tuyafungue masikio yetu, tufungue nyoyo zetu, ili kila siku tuweze kusikiliza neno lake Mwenyezi Mungu na kumpokea kwenye sakramenti, kwa sababu sisi ni kama wanajeshi wake Mwenyezi Mungu. Lakini swali ni je, mizani ni gani ya kupima kama wewe ni mwanajeshi kamili? Kwenye somo la Injili tumepewa heri kadhaa naye Bwana wetu Yesu Kristo, na heri hizo ndizo mizani ya kujiangalia kama wewe ni mwanajeshi kamili. Heri hizo zafaa kuwa na nafasi katika maisha yetu na nyoyo zetu, ili kupitia heri hizo basi tujue ya kwamba, ama tujiulize ya kama sisi kweli ni wanajeshi kamili. Na tukishafanya hayo, basi tukinukuu maneno ya watakatifu kadhaa. Kwanza, Mtakatifu Teresa wa Calcutta alikuwa anasema ya kwamba kile ambacho kitatufanya kuwa watakatifu ni kuyafanya mambo ya kawaida kwa njia isiyo ya kawaida, doing the ordinary things in an extraordinary way. That is what we have come to do today. That we want to do just the ordinary things. Kuimba, watu wanaimba, but we want to do it in an extraordinary way. Hatuimbii kule kwingine, tunakuja kuimbia hapa kanisani ili tuguze nyoyo za wenzetu. Naye Mtakatifu Agostino husema kitu kimoja, ya kwamba penda na kile ulichokipenda uende ukitende. Penda na ulichopenda ukitende. Love and do what we will. Because we love our group, because we love our association, because we love our church, that is why we are here today. Tumuulize Mwenyezi Mungu tusaidie kumpenda yeye, na baada ya maisha yetu hapa ulimwenguni tuweze kujumuika na wale ambao wamefanya mavazi yao meupe katika damu ya mwana kondoo. Tumsifu Yesu Kristo.
Tusimame
Wakristo wenzangu, Mungu alitaka kutuunganisha wote tuishi kama familia kubwa mbinguni. Wengine walitangulia kukaribishwa katika makao yao ya milele. Wanatuombea tupate neema ya kujiunga nao. Kwa maombezi ya watakatifu tuombe.
Sala kwa ajili ya kanisa. E Mungu Baba wa milele, tunakuombea kanisa lako takatifu, lijaze nguvu, hekima na umoja. Wabariki wachungaji wake na waumini wote, haswa sisi wanaume, ili tukue nguzo imara za imani, uadilifu, upendo katika familia na jamii. Tusaidie kuwa mashahidi wa kweli wa Kristu, kujitolea kwa moyo safi katika kulitumikia kanisa lako na kujenga kwa matendo mema. Bwana, twakuomba utusikie.
Prayer for the country. Heavenly Father, we thank you for the gift of our nation, Kenya. Bless our land with peace, justice, and unity. Guide our leaders with wisdom, strengthen our families in love, and fill our hearts with compassion for one another. Lord, bless Kenya with peace that endures, justice that uplifts every citizen, and leadership that seeks truth and serves with integrity. Where hatred has sown division, plant the seeds of reconciliation. Where corruption and selfishness take root, renew hearts with honesty and compassion. May your light shine upon Kenya now and always. Lord, hear us.
Sala kwa ajili ya familia. Baba Mwenyezi, Baba Mtukufu, wewe ndiye ambaye ulituleta hapa duniani ukatupatia hicho kipaji cha kuwa na familia. Naomba kwa ajili ya familia hii ambayo imekusanyika hapa, familia ya wanaume katika kikundi chetu cha CMA, hasa kwenye jimbo letu la hapa Nairobi. E Mungu wetu, umetujalia kipaji cha kuwa viongozi wa familia zetu. Twaomba utushike, utupatie nguvu, utushushie baraka, ili familia ambazo tunaongoza ziweze kunawiri kwa neema yako. Mungu wetu, twaomba kwa ajili ya familia zote, hasa ambazo zinapitia changamoto. Ewe ndiye Baba, wewe ndio unawajua, na tunakuomba zaidi uwaguze waweze kusimama imara licha ya changamoto zao. Tunajua kwamba kupitia kwa changamoto ndiyo ambayo ndipo unapotuimarisha. Hivyo tunajiweka mikononi mwako tukiwa familia moja, tukiomba utukufu wako itushukie na kutuimarisha milele. E Bwana.
Sala kwa ajili ya mahitaji yetu ya kipekee. Mwenyezi Mungu, siku ya leo tunakushukuru kwa uhai ambao umetujalia mpaka siku ya leo. Twazidi kushukuru tamasha ambayo tunaenda kuzifanya siku ya leo ni katika mapenzi yako. Umetuunganisha pamoja kama wanaume katika Archdiocese level. Mwenyezi Mungu, ni shukran katika hii mahitaji yetu ya kipekee. Uzidi kutubariki katika kila njia, na hata zaidi mahitaji yetu ya kipekee yaliyo mbele yetu ambayo tumesafiri tukiyafanya kama mahitaji ya kuinua Kamulu, ili tuweze kuikamilisha, tuweze kupata utunzaji vyema kwa wanafunzi ambao wataanza pale masomo. Na zaidi kama wanaume, uzidi kubariki ukarimu wetu wa matoleo, ambapo tuzidi kusafiri kujitolea vyema katika njia zote. Zaidi ya yote, Mwenyezi Mungu, tazama taifa la Tanzania, ambapo tunaomba ya kwamba amani ikazidi kuonekana, wapatie amani na umoja, waweze kuwa na utulivu na amani. Tumesikia injili ya siku ya leo ambao tumepata zile heri 9. Tuzidi kujua kwamba kupitia hizo heri 9 sisi kama wanaume tuzidi kutangaza injili kwa njia ya nyimbo, kusali pamoja, jinsi Yosefu aliye mtakatifu wetu alivyofanya kupitia familia ya Bikira Maria mwanao Yesu Kristu, na yeye kama kichwa cha familia hiyo.
E Mungu, twakuomba.
Sala zetu za binafsi. Ee Mungu Mwenyezi, wewe Mungu wa upendo, kwa hiyo umeazimia kuwashirikisha viumbe vyako katika heri yake ya milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Salini dogo ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe naye Mungu Baba Mwenyezi. E Bwana, vipaji vyetu tunavyokutolea kwa heshima ya watakatifu wote vikupendeze. Tunakuomba utujalie ili tujisikie kwamba wanashughulikia wokovu wetu, hao tunasiniki kwamba wamekwisha kupata uzima wa milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vyema na haki, tendo la kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Maana leo unatujalia kuutukuza mji wako Yerusalemu ya mbinguni, ambao ni mama yetu. Huko ndugu zetu watakatifu wanakuzunguka na kukusifu milele. Nasi pia tunaukaribia kwa imani mji huo kama wasafiri. Tunakwenda hima tukifurahia kwa pamoja utukufu mkuu uliowapa wanakanisa kwa kuwatukuza hivyo. Unatujalia wawe misaada na mifano katika udhaifu wetu. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na umati mkuu na watakatifu na malaika tunakutukuza kwa sauti moja tukisema: E Bwana kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako alivyo kwetu, mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wako mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetusahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuka kanisa lako lililoenea popote duniani. Ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Filipo na Daudi msaidizi wake na waklero wote.
Wakumbuka pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, Utusamehe kama tunavyosamehe, usitutie. Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ee Bwana wetu Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende Kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, naishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani ya Kristo. Tazama mwanakondoo wa Mungu, tazama aondoe dhambi za ulimwengu. Heri yao walialikwa kwenye karamu ya mwanakondoo. Lakini mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele.
Tunakuabudu wewe uliye peke yako mtakatifu na wa ajabu katika watakatifu wako wote. Tunakuomba neema yako ili kwa kututakatifuza kikamilifu katika utimilifu wa upendo wako, ituwezeshe kuvuka kutoka meza hii ya wasafiri hadi kuifikia karamu ya kwetu mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naomba tutuweze kuketi. Mahujaji wa matumaini, pamoja katika sala. Kwa muda mfupi tu niweze kutoa shukrani zangu za dhati kama chaplain na pia wana chaplain ambao wamejiunga nasi asubuhi ya leo na tukaweza kushiriki pamoja katika ibada hii takatifu ya misa, na pia tutaweza kushuhudia kipindi cha pili ambacho tutaweza kuonesha talanta zetu kama wanaume wa chama cha CMA katika jimbo letu kuu la Nairobi. Pili, ningetaka kuomba msamaha kwa sababu kulingana na vile hali ilivyokuwa, we had estimated wanaume ambao watapokea, but I understand this year wanaume wengi wamekubali kujongea mbele yake Mwenyezi Mungu, na pia kuna wengine ambao wako kwa pipeline. Na mmoja ni huyu mpiga picha, ako wapi? Njoroge ako wapi? Yule amekubali, na wakati wowote tunaweza sherekea harusi yake. Niwashukuru pia mapadri ambao wamejiunga nasi siku ya leo, na wengi wangetaka kuwa nasi na walitoa sababu zao, kwa sababu kazi ya kipastorali lazima iendelee katika parokia zetu, na kwa hivyo mkirudi kule muweze kufikisha ujumbe kwa chaplains wenu. Kuna ombi lingine ambalo kila wakati tunaliweka sisi kama Wakenya na hasa wana Nairobi, tunaombwa tuendelee kusali ile sala ya the Servant of God Maurice Michael Cardinal Otunga, na tunajivunia. Tunafanya nini? Tunajivunia. Na kama parokia yako haina ile sala, tafadhali jaribu uwezavyo ili uweze kushirikiana na paroko na uweze kutafuta ile sala, and it is available kule kwa pastoral office. Na in case hutaweza kufikia Father James Kinuthia, you have your Father Dean, kindly, kindly, kindly uweze kumpigia simu na uweze kupata copies kadhaa. Na mwisho kabisa nichukue nafasi hii niwakaribishe mapadre hapa uweze kutujulisha rasmi majina zao, na baada ya hayo nitaweza kutoa baraka ya mwisho, na baada ya baraka ya mwisho nimkaribishe mwenye ratiba siku ya leo Bwana Joshua, na ambaye ni coordinator wa wanaume katika jimbo letu kuu la Nairobi. Tumsifu Yesu Kristo. So niombe padre uweze kujongea hapa mbele na kujitangaza wewe yunani.
Pilgrims of Hope, together in prayer. So I'm Father Damien, St. Patrick's Missionary Society from Holy Family, Utawala. Thank you.
Father Ruben from the Salesians of Don Bosco, from Don Bosco Upper Hill. Niko hapa kuwasindikiza wanaume wetu hapa. Asanteni, tumsifu Yesu Kristo.
Mahujaji wa matumaini pamoja katika sala. Father Cosmas Ng'ang'a kutoka Dekania Gatondo, parokia ya Kristo Mfalme Karinga, na pia msaidizi wa Father Ndisho I'm an assistant chaplain at Diocese of Nairobi.
Asante sana mapadri na pia naibu wangu ambaye amekuwa nabii katika kumega neno lake Mwenyezi Mungu. Father, thank you very much for sharing the word of God with these men and who loves the church so much. Naomba sasa muweze kusimama kwa baraka ya mwisho. Bwana awe nanyi. Mungu Mwenyezi awabariki, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani. Wimbo wa mwisho wanakwaya.